Leo Wananavanga tumekuja na kijana wenu Waziri wa Maji Jumaa Aweso. Sasa Mheshimiwa Waziri amekuja kusema neno.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Navanga oye! Tumekuja Navanga kuhakikisha tuwaambie wananchi lini wanapata maji. Ndio jambo la msingi sana. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ya kipekee baada ya kuleta wazo la ujenzi wa mradi huu kutupatia fedha bilioni 4 na milioni 531. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mimi hapa nimekuja sina maneno kwa sababu nilishamtuma naibu wangu waziri. Nimemtuma aje kuukagua huu mradi na alifika, nikamwambia nenda kaupush. Na mimi leo nimekuja nimeona mradi upo 90%. Ni mradi ambao wenye fedha nyingi, hamna sababu tena ya kusubiri. Naomba mumpigie mkandarasi ambaye anautekeleza huu mradi nizungumze naye. Yes, habari bwana.
Nzuri tu.
Safi, tunaendeleaje?
Nzuri tu mkuu. Za huko mheshimiwa.
Safi bwana, mimi naitwa Aweso, waziri wa maji, nipo hapa Navanga.
Nashukuru sana mkuu. Pole na safari.
Safi, nimeona mradi kazi nzuri sana, lakini watu hapa wanachotaka maji. Nimepata taarifa mradi upo 90%.
Ni kweli mkuu.
Sasa leo hapa tarehe 26.
Ndio.
Mimi nikupe siku 30, hebu wakabidhi mradi wao watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Haina shida.
Navanga oye! Mkandarasi nimekushazungumza naye, maelekezo tutampa siku 30 tu. Kwa hiyo waitafute pampu popote, waifunge, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Hiyo ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametuwekeza. Lakini kubwa ambalo nataka niwaambie ndugu zangu, huu ni mradi mkubwa. Ni mradi takribani ya vijiji 8 ukiachana na hapa Navanga. Ni mradi ambao unakwenda Mnali, ni mradi ambao unaenda na Mpunga, Simana, Mongomongo na Chunyu, Mumbu pamoja na Sudi. Lakini tumepata taarifa kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa, eneo la Mnali hakuna tenki. Kwamba tukiwapatia tenki maana wananchi pale nao wanaendelea kupata huduma ya maji. Kwa maelekezo ambayo ninayatoa injinia wetu pale, mkajenge tenki na watu waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Kwa hiyo kwa namna nyingine niwaombe sana ndugu zangu, ni haki ya mwananchi kupatiwa maji. Mheshimiwa Rais amefanya jitihada ya kuwapatia hii huduma ya maji. Lakini mwananchi nao usisahau una wajibu. Wajibu gani? Wa kulinda miundombinu ya maji.